Yes, bwana mwanaume wa Tanga Papa Ramsi, ehe, hapa ndio Sheko TV bwana, nikuja kumtembelea mshikaji wangu pande hizi hapa za Sinza, mtoto wa Nyoshi El Sadati, Dizo Melody, Dizo Bogos, utakuja kumuona hapa nyumbani kwake. Leo nimefika mpaka nyumbani. Hii ni Kiguna Njia. Umemiss Kiguna Njia eh? Bwana, right here tupo kwenye jengo fulani hivi anakaa Nyoshi El Sadati, lakini pia Dizo anakaa hapa hapa ndani. So Wanyamwezi bwana. So na geti liko design vipi? Ah, babu. Ah, baba nakupa sasa wewe kumbe umeniotea nini baba?
Kawaida inakuaje?
Dizo Melody.
Oya oya baba inakuaje? Naona mbona mapema sana papa
Dizo Bogos. Hapana, ngoja. Unajua mimi mambo yangu ya kugo faster faster nini hujajiandaa mzee, nikukute mzee uko ovyo ovyo alafu unajiita Dizo Melody nitakukuta uko ovyo ovyo.
baba.
Ah, mwanangu umepiga pamba.
Ah, eh bwana kuna sehemu naelekea.
Na umejiandaa fulani au unatoka nini?
Ya, kuna sehemu naelekea sasa hivi nimepigwa simu.
Sasa dakika mbili tatu tunapiga story mbili tatu afu utaelekea hiyo.
Papa Masha, wewe una mambo mengi. Yaani unakuja kupiga mtu simu nini ndugu yangu?
Mambo yenu haya.
Ah.
Surprise, surprise man. Sasa njoo tupige story mbili tatu kwanza hapa baba.
Ah, ya, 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 ya.
Baba umetisha, umetisha baba.
Papa Masha hata.
Bwana niko na Mnyamwezi hapa Dizo Melody kutoka Bogos, mtoto wa Nyoshi El Sadat. Ana mengi ya kuzungumza sana bwana huyu jamaa. Bwana mshua.
Oya oya baba inakuwaje?
Inakuwaje mkuu?
Kama kawaida.
Long time sana.
Sana sana tuonani, yani kwenye mitandao tu.
Juu kwa juu.
Juu kwa juu, ya, unajua ulimwengu wa sasa. Mitandao tu tunaonana fresh kama hivi jana bless tunaona tunapiga story moja mbili tatu fresh sana.
Maisha ya kimuziki sasa vipi babu? Umetulia baba?
Ya, maisha ya kimziki, mzee wa kazi, unajua wanakwambia mvumilivu la mbivu na kila kitu kinaenda kwa program. Yaani kila kitu kinaenda kwa program na mambo yapo, na kama gisi watu wanaona tunapiga kwenye bendi na mziki wangu mimi kama hivi na program ya kuachia nyimbo nyingine. Na program ya kufanya nyimbo nyingine hivi ipo studio, nipo kwenye maandalizi.
Unaizungumziaje ngoma uliyopiga na mshikaji yule wa USA bwana? Umetisha wewe. Umevuka ng'ambo baba.
Jah bless. Unajua wanasema Mungu ana bless kwa kila kitu.
Ulimpataje yule jamaa? Ulimpataje yule?
Ni mtu ambaye mimi nilikuwa kwenye group moja ambayo alikuwa waniunganisha ya USA. Huko kulikuwa wasanii wengi tu wa USA. Sasa nilikuwa natuma linki zangu mle nini, sasa ule jamaa akaona linki akafuatilia muziki wangu, sasa akanifuata inbox. Akauliza kwenye group nataka nipate namba za Dizo kwenye group, nikasikia voice. Nikasema mimi namtafuta Dizo. Mimi sasa ndio nikamfuata inbox nikamwambia Dizo, mimi vipi, kuna issue? Jamaa akasema ya kuna issue nataka kufanya na wewe kazi. Nikasema fresh, hamna tatizo, kazi ni wewe tu.
Ni Marekani yule?
Jamani sio Marekani ila ni mtu wa huku, ni Mkongo ambaye yupo kule na ni Marekani ambaye ana asili ya Kongo, yupo kule.
Amechukua uraia. Kwa amekubali kazi yako baba.
Amechukua. Yeye alikubali kazi, so unajua mtu akikubali kitu anajua huyu jamani nikifanya naye kitu kitasogea.
Ile nyimbo ilikuwa inaitwaje kumbe? Katika?
Katika ona navyo katika na katika na katika moyo ushaitika naitika naitika mapenzi yanifanya silali mombebe, yananifanya nikuwaze waze dali. Cheza kidogo kata kiuno nikone sheri, cheza kidogo kata kiuno nikone mama, basi baby wangu nipende, ai achana na maneno ya kinyoka.
Ilikuwa hatari, ilikuwa hatari. Kwa so ilitembea lakini baba ile nyimbo yake nyimbo mzee ilifanywa studio za wapi kwanza?
Ya.
Bongo au kule kule?
Ile tuifanyia hapa. Tufanyia hapa. Yeye alituma vocal nini, tukamtumia beat. Akaja tukafanya hapa. Yeye ila yeye alifanyia huko.
Marekani.
Tulimtumia nani akafanyia Marekani. Mimi nika mix kila kitu hapa, tukamtumia jamaa nyimbo, kila kitu fresh.
Kwenye bendi pale unaimba ama ni dancer tu?
Mimi kwenye bendi mimi naimba. Mimi naimba dance, naimba sababu mwanamuziki ni mtu ambaye anaimba na kucheza.
Okay.
Ya, mimi naimba na mimi nafanya muziki wa biashara, nafanya muziki wa dunia. Nafanya muziki wa Bongo Flava, mimi nafanya muziki wowote.
Muziki wa biashara ukoje huo?
Muziki wa biashara ndo kama huu unaofanya kama vile Mondi anafanya. Mondi anaweza akaenda kwenye Bongo Flava anapiga bolingo, anaenda wapi, ndo hivyo ndo muziki wa biashara.
Muziki wa biashara.
Sio unabaki tu kwenye sijui mimi ndo bolingo hivi na hivi, mwisho wa siku kuna mashabiki wengine wanakuhitaji.
Okay.
Na unakuja kuta muziki sisi ni watu ambao tunatoa message. Tunatoa message kwa watu watusikilize. Ndio maana mimi naitwa Dizo Melody. Mimi napiga melody kwa muziki wowote ule ila ili mtu anisikilize, iwe Kikongo, iwe Bongo Flava, iwe Tanzania, iwe nini, yani style ya Kinigeria, yani kote tunaenda ili mtu anielewe, nifanye muziki. Yani mtu hata nikienda kuimba leo nikienda Nigeria watu wanikubali kule, wanajua huyu jamaa katuteka. Hata nikienda Ghana, nikienda Kongo, Yani ndio hivyo mziki wa biashara. Ndio mziki ni kubadilika. Wewe utamteka mwana nani, utamteka mshabiki vipi? Wewe utaimba tu kitu kimoja tu hicho hicho, wanakuchoka. Sababu leo tunaenda na ulimwengu wa sasa, watu wanabadilika. Na ukiona watu wanafanya hivi, mbona huyu anacheka, na mimi nifanye, na mimi nicheke hivyo hivyo. Kama kucheka unabaki huko huko unakasirika.
Bwana, vipi unamzungumziaje rais wako sasa? Rais wa bendi Nyoshi.
Yeah, the showman, boss is back, Nyoshi El Sadati president. Ule naweza nikaongea, ule ni babangu ambaye mimi amenilea kwanza, sababu ni mimi nimekulia mikononi mwake, kwake kabisa.
Wakati anaanzisha Bogos na wewe ndio kwanza umeanza pale.
Yaani wakati aliachia Bogos mimi nipo kwake, naishi kwake.
Umeanzisha wote.
Tumeanzisha wote yani Bogos ile, na mpaka sasa mimi ile Bogos nimepewa jina mimi Bogos, Dizzo Bogos.
Yaani hapo imekuwa jibu weka sawa. Hapo Bogos yani ni jina lako wewe.
Nyoshi kanipa rais.
Umepewa jina kwamba wewe ndio
The King Melody, wewe ndo Dizzo Bogos.
kuona pale kwenye stage pale.
Tena sana.
Unakimbiza.
Baba, sio poa.
Wanasema kwamba Nyoshi kachukua nani vijana wengi sana pale. Kuna nini pale? Mbona kachukua vijana tu design au anataka wanyonye nini?
Sio kunyonya.
Analipwa vizuri lakini pale.
Fresh, mbona mimi fresh ingekuwa mimi silipo vizuri, mbona ningekuwa nishakimbia mapema tu.
Mshahara fresh.
Au ningekuwa nishasikia nipo Twanga Pepeta, nipo FM au nipo nani bendi nyingi tu hapa maana naenda, yani bendi zipo nyingi tu.
Anawakea vizuri kabisa.
Na tuko vizuri yani, hana shida rahisi, tunafurahi kwa ile kuwapata.
Hana shida. Watu wengine wanasema bwana wakienda kwenye show wakirudi wanamwonja.
Sasa utamwanjaa vipi? Wewe unaenda pale unafanya kazi. Bwana, tunaenda pale tunamalizana hivi na hivi, nafanya kazi, rais anamaliza cha kwako, unarudi nyumbani fresh. Sasa utaumwanjaa vipi na una hela zako, ushapewa hela zako, utakuwa na njaa? Huwezi kuwa na njaa. Sasa utakuwa na njaa vipi?
Sasa unajiandaa kutoa kitu.
Kama mimi
Utajipangaje ili watu wakujue?
hapa, mimi siwezi nikaongea, mimi kama mimi najibrand.
Wewe kama wewe. Wewe kama wewe.
Mimi ndo msanii wa bendi. Unaona eh? Msanii wa bendi na pia kwenye bendi najibrand mimi kama mimi. Mtu mwingine kama ajibrand ni yeye, mbona Nyosha najibrand yupo. Mungu anasaidia. Kama hivi leo nakutanana na wewe, kesho ndakutanana na mtu mwingine akiona interview hii nimefanya na Papa Mat. Yaani vitu ndo hivyo. Yeah.
So watu wategemea kitu gani?
Watu wategemee kitu kizuri kutoka kwangu, Dizzo Melody. Yeah, watu wategemee kitu kizuri kutoka kwangu, ngoma kali ambayo nakuja nayo, yani ngoma ya kisasa. Yeah.
Wanasema Dizzo ni rasta kweli?
No, Dizzo ni Rasta fashion, so unajua tena. Leo zinaweza zikawepo, kesho huwezi ukaziona.
Sio rasta pa.
Rasta fashion.
Nyama unakula kama kawaida.
Nyama yeye nakula kama kawaida.
Sio rasta mwanangu mwenyewe.
Sio rasta.
Style to design fulani tu.
Unajua kila kitu ni imani katika maisha. Ukiona rasta anasema mimi sili nyama, ni imani.
Bwana poa, asante sana kwa time yako bwana Dizzo. Bwana huyu hapa ndio Dizzo, Dizzo Melody, Dizzo Bogos au vipi?
Yeah.
Yeah, bwana neno la mwisho kwa wanamuziki wako wenzako na mashabiki zako.
Yeah, naweza nikawaambia wanamuziki, mashabiki zangu, msikose kunifollow Instagram, YouTube channel yangu, natumia jina hilo Dizzo Melody. Yani ukiandika tu Dizzo Melody unanipata, na channel yetu ukitafuta Bogos Musica E Classico Nyumba Baba utapata kazi zetu ambazo mimi nimefanya sana kule, ndo nipotokea. Ukifuata utaona vitu vyetu zaidi, na usikose kumfuatilia mzee wa kazi, mwanaume wa Tanga, mwanaume wa Tanga. Wanajua mapenzi mzee, nasikia hao
Sana. Ndio chuoni kule.
Wanakubali. Na usikose kusubscribe channel yetu Sheko TV ya nambari 1 Tanzania.
TV.
Hapa tuko pamoja sana. WhatsApp.
WhatsApp.